Unajua kwenye kanisa kuna wale watu ambao si watoaji kivile, wala unaweza kukuta labda ametoa hata 500 yake au 1000, lakini si kwamba hana, ila ni mchoyo. Sasa akitoa analalamika huyu, yaani akiona ujenzi umesimama kidogo, unasikia "Mbona ujenzi hauendi? Mbona nini? Padre anakula pesa zetu, au kamati inakula pesa zetu." Ikitokea siku ya harambee, wanafanya harambee, wakijitokeza baadhi ya watu wakaenda kule mbele kwenda kuahidi jamii inatoa hivi, wengine inatoa si milioni nini nini. Unaona akitoka pale, wakitoka na yeye akitoka, unaona watu wanaanza kutafuta watu wengine, wale achana nao, wanatafuta sifa, hamna kitu chochote, sijui kitu gani kitu gani. Nikueleze wewe ndugu yangu ambaye wewe unasema kwamba watu wanatafuta sifa pale mbele. Mungu hujaribu mioyo ya watu kwa njia ya majitoleo. Abraham aliambiwa, nipe mtoto wako wa pekee. Mungu alijaribu uchamungu wake kwa majitoleo yake, akawa tayari. Alivyokuwa tayari, aliona baraka alizopewa, aliona ahadi alizopewa. Yesu kwenye Luka sura 18, yule kijana aliyeenda akajidai haki kwamba yeye ameshaishika amri, ameshaifanya hivi na hivi, nimepungukiwa nini? Aliambiwaje? Nenda katoe. Akashindwa mtihani. Sasa wengi wetu tutashindwa mtihani kwa sababu ni wachoyo, ni wachoyo, hatutaki kutoa, na hata wale ambao wanatoa tunajaribu kuwastopisha ili wafanane na sisi. Hiyo ni mbaya. Bora tu hata kama ni uchoyo, bora ubaki na uchoyo wako kuliko kuanza tena kuzunguka tena na kuanza kuambia wengine msitoe. Hiyo ni mbaya. Utapata adhabu mara mbili. Kwanza adhabu ya uchoyo wako na adhabu ya kukwaza wengine wasimtolee Mungu. Utakatifu na uchamungu wako utapimwa kwa jinsi unavyomtolea Mungu. Unampendaje Mungu? Unamtolea vibukubuku, si vichenchi chenchi vyako, si vitu gani vya tena, unamtolea na huku unamnyanyasa. Na yeye ni Mungu muumba wa ulimwengu, na wewe inatakiwa umheshimu, muandalie sadaka yake, tena uiandae vizuri. Ukisikia kitu chochote cha Mungu upigane, uhangaike, kwa sababu yeye ni Mungu wako, ndio unayempenda, ndiye mkubwa kuliko kila kitu. Lakini wewe hutoi, unawakamata tena wale ambao wanataka kutoa, utaki tena na wao watoe. Hiyo ni mbaya. Acha ndugu yako, siku njema.